Sababu ofisi yetu ndio tunaratibu kuanza kazi, kuhamia makao makuu, na sisi lazima tuwe mfano wa kuhamia na kuanza kazi, na wengine wote ambao hawajahamia hapa, maanake sisi ndio tunapaswa kuwasimamia kuhamia hapa. Kwa hiyo mmefanya vizuri kuwa nyewe wa kwanza kuhamia na kuwaleta watumishi wote mpaka jengo lijae. Wale wengine watakwenda kwenye jengo letu ambalo tunasubiri mpaka mwezi Mei, na huduma zote za ofisi ya Waziri Mkuu kweli zihamie hapa.
Kwa ujumla wake hapa tuna viongozi na watumishi takriban 64 katika ofisi hii, na hapa tuna vyumba vya ofisi vipatavyo 25 na ukumbi mmoja wa mikutano. Na idara ambazo zimehamia hapa ni idara ya misitu na nyuki, idara ya utawala na usimamizi wa rasilimali watu, idara ya wanyamapori, idara ya sera na mipango, pia kuna kitengo cha uhasibu na fedha, idara ya mambo ya kale, idara ya utalii, kitengo cha sheria, kitengo cha tehama, kitengo cha mafunzo na utafiti, kitengo cha habari na mawasiliano serikalini vyenyewe vimebaki kule tulipokuwa.
Tumeona kwamba TARURA kule badala ya kuenda kulipia kodi ambayo ni gharama ni kubwa sana, karibuni milioni 400 plus.
Ndio.
Kwa makao makuu.
TARURA makao makuu. Sawa.
Kwa hiyo wanajenga jengo ambalo, kwa hiyo tutakuwa na majengo mawili yanafanana na design hii. Kwa hiyo wameshamaliza nani sasa hivi TARURA wana mfuko ila hii hapa bado tunajibana katika kifungu chetu kile kile.
Wenzetu hela mnapata wana mfumo wao. Inabidi tuige na sisi tujenge majengo kama haya.
Yeah. Hapa tulichokifanya Mheshimiwa Waziri Mkuu ni ule utamaduni wetu wa vituo vya afya wa kutumia force account. Kwa hiyo tulichokifanya, tumetengeneza timu, tumenunua vifaa sisi wenyewe, tumemtafuta fundi kazi yake kujenga, tumemtafuta TBA ndio design ili jengo na usimamizi.
Yes.
Kwa hiyo sisi kazi yetu kununua nondo, kununua mchanga, kununua tofali, kila kitu. Kwa hiyo tunaendelea kwa utaratibu kwa bajeti yetu ile ile. Kwa hiyo tunadhani hata nani
Ili mpaka kikamilika gharama
tukikamilika tunatarajia itafika kama 1.2 hivi kidogo.
1.2.
1.2.
1.2.
Yes. Kwa hiyo ndio tuna nani mpaka sasa hivi tuko katika hatua nzuri kwa kweli.